Kuondoka kwa CEO wa Young Africans Senzo Mazingiza kumewagusa watu wengi sana, ikiwemo mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba ambaye alikuwa kiongozi mkubwa sana, kiongozi mkubwa wa Yanga hapo awali. Abbas Tarimba ameguswa sana na kuondoka kwa Senzo katika klabu ya Yanga. Kutakuwa na athari gani? Karibu Mpenja TV tuweze kumzungumza na Abbas Tarimba, ana lipi yeye la kutuambia sisi, lakini Watanzania anawaambia nini kwenye zile athari za Yanga kuondokewa na Senzo, lakini ana imani gani yeye? Je, anaweza akapatikana mbadala mkubwa zaidi yake? Karibu sana hapa. Mimi naitwa Latan Abdulaziz. Sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security na Mapembe Lokago. Karibu tumsikilize Abbas Tarimba. Kwanza hongera, tunashuhudia maendeleo, tumeshuhudia juzi mkataba wa SportPesa na Yanga, lakini nataka nifahamu kitu gani kinakupa jeuri ya kuishabikia Yanga? Kila sehemu upo na jezi za Yanga. Hii jeuri unaitoa wapi?
Sijui bana, mimi nimependa Yanga siku nyingi sana kabla sijakuwa kiongozi. Na uelewe mimi nimekuwa kiongozi wa Young Africans kwa ngazi ya wenyekiti na rais wa kwanza wa Young Africans nilikuwa mimi. Hivyo ni timu yangu na nimeichagua kwa timu ambayo ina mafanikio makubwa sana ndani na nje ya uwanja. Na kwa sababu mimi ni mwananchi wa Tanzania na naamini kila mwananchi ni Young Africans. Saa nyingine wanabadilika tu, lakini naamini kila mwananchi ni Young Africans.
Zinapofika tarehe hizi za kwenda kusherehekea kilele cha wiki ya wananchi, huo una shauku kiasi gani? Furaha inakuwa kiasi gani?
Na shauku kubwa sana kwa sababu kwa kuwa ni timu ya wananchi, kwa maana ya sisi watu wa kawaida tunakwenda kuona timu yetu imejitayarisha vipi kwa maana ya usajili wake, na vile vile wananchi watapata nafasi ya kuwaona sasa wachezaji ambao watakwenda kuwapa furaha katika msimu unaokuja. Msimu uliopita Young Africans kwa mashindano yote hawakupoteza mechi hata moja, na matumaini hayo yapo kwa sisi wana Young Africans, na tungependa tuone hata kwenye msimu unaokuja Yanga watarudia yale yale waliyofanya katika kipindi cha msimu uliomalizika, lakini wanakwenda kufanya kwa nguvu zaidi na ni vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka uliopita.
Kabla sijarudi kwenye kofia ya uongozi hapa Kinondoni, nikumalizie na swali lingine la Yanga. Ametangazwa CEO wa Yanga Senzo Mbatha anaondoka. Tumezungumza na Engineer Hersi, anasema kwamba Yanga ni timu kubwa, inaweza ikafanya replacement kubwa sana. Tuzungumze kuondoka kwa Senzo, kwako wewe umepokeaje habari hii, lakini unaamini kama alivyosema Rais Hersi kwamba kunawezekana kukapata replacement kubwa
Kwanza kusema kweli, lazima nisikitike kuondoka kwa Senzo kwa sababu namfahamu ni football administrator. Yeye ni mtawala mzuri sana wa mambo ya mpira wa miguu, lakini kila mtu akishika nafasi huwa si lazima akae muda wote, hawezi kukaa milele.
milele?
Na uzuri wa Young Africans ni taasisi imejengwa katika misingi mizuri sana na misingi bora na mifumo ambayo yeyote anaweza akaja akaingia akafit in. Hivyo kuondoka kwake, yes, ni pengo, lakini naamini kutokana na Yanga kuongozwa kitaasisi na tuna viongozi wazuri, na ujue mimi nakaa katika bodi ya wadhamini, hivyo ni dhahiri kabisa replacement itapatikana na tutakwenda kufanya vizuri, pengine kama tulivyofanya wakati wa Senzo ama zaidi ya wakati ule.
Mbali na hayo, mbunge huyu wa Kinondoni Abbas Tarimba amehusika katika amehudhuria katika michuano ya Kifa Cup Kinondoni kukabidhi zawadi kwa mshindi wa michuano hiyo ya Kifa Cup Milambo, ambao wameweza kujishindia pikipiki, wameweza kujishindia na jezi kadha wa kadha, ikiwa ni miongoni mwa zawadi ambazo zimetolewa na mbunge huyu Abbas Tarimba. Karibu uweze kuona kile ambacho kimeendelea. Ukiachana na Abbas Tarimba, pia viongozi wa mpira wa Kinondoni nao wanazungumza haya. Turudi hapa Kinondoni, vijana wanaonyesha mwamko. Tumeshuhudia watu wengi wamekuja kushuhudia fainali hizi. Inakupa taswira gani kimichezo na Kinondoni yako?
No, taswira ni kwamba vijana wanapenda sana mpira wa miguu, na mimi hapa katika uwanja huu niliwahi kutengeneza mashindano yanaitwa Tarimba Rangers Cup. Yalikuwa na mafanikio makubwa sana, na tunafanya mazungumzo na KIFA kuweza kuona mashindano yale, je, yanaweza yakaingia kwenye mfumo kama huu wa FA KIFA, yani kwa maana ya KIFA Kinondoni, kuingiza mfumo ule. Ndio maana pale nilisema yawezekana yakaboreshwa zaidi ili kuweza kutoa nafasi kwa vijana wetu Kupata zawadi bora zaidi ambazo zitawasaidia katika maisha yao. Uelewe hizi timu ni za vijana mitaani, lakini nao vile vile wangependa maisha yao yabadilike. Hivyo tunatarajia mwakani, Mungu akipenda, tutakaa vizuri na KIFA tuweze kuzungumza ili vijana hawa na wananchi wengine wote wa Kinondoni waweze kufurahia mashindano yao.
Nikutakia usiku mwema, nikutakia kila la heri.
Amin, amin. Asanteni. Yale ya SportPesa utanifuata kule mzee.
Sawa, kulikuwa kidogo kama tusaidia, kulikuwa kuna kampeni ambayo imeanzishwa na mashabiki wa Simba wanatoa hiyo logo ya SportPesa.
Mimi siwezi kuingia huko kwenye, unajua sikia nikwambie. Sisi ni professionals, ni tunaita professionals, ni watu wenye weledi, na hatukuingia kudhamini mipira kwa ajili ya ushabiki. Sisi tulikuwa na sababu zetu za kuingia katika. Sasa mtu akifanya anavyofanya wala haipendezi wala haionyeshi wala haileti maana yoyote, na mimi singependa kujiingiza kwenye mambo ambayo hayanisaidii. Hayo ni mambo ambayo mimi hayanisaidii wala sipendi. Akiondoa akikaa nayo I don't mind. Nacho kikubwa ni kwamba tuna heshima zetu, tumefanya tuliotakiwa tuyafanye katika kipindi cha miaka 5. Tumefanya vitu vizito tu. Tumefanya vitu vizito ndani ya miaka 5 vya kusaidia mpira wa nchi hii. Mwelewe kampuni hii ndio imeleta Premier League Club ambayo ni Everton. Haikuja. Sasa wasituchukulie kama ni watu poa. Tumeleta Sevilla kutoka La Liga Spain. Sisi sio watu poa. Hivyo watuchukulie kwamba sisi ni professionals na tusingependa kujiingiza katika mambo ambayo hayaisaidii mpira wa miguu Tanzania wala hawausaidii jambo ambalo linaweza likaleta maendeleo. Mimi nisingependa kujiingiza huko.
Shukrani.
Asante.
Kwa bahati tu mimi kama kiongozi wa chama cha mpira wa miguu vile vile ni diwani wa kata Magomeni, lakini vile vile mimi ni mjumbe wa bodi ya KMC. Kwa hiyo moja ya matarajio tunayokuwa nayo hapa, hilo ndio la kwanza. Tunaangalia wachezaji ambao wako vizuri, tunawapeleka kwa majaribio KMC. Kwa hiyo hilo lipo kuanzia 17, 20 mpaka senior team.
Tunahitaji sana wadau waje wengi waangalie. Kama mlikuwa mnaangalia mpira leo, wachezaji wapo na vipaji vipo vya kutosha. Kama umeangalia mpira, wapo watu wanaojua mpira kweli kweli. Na hizi ndio platform tunazowapa sisi wana Kinondoni waweze kuonekana. Kwa hiyo waje wadau wengi. Hii ni changamoto kubwa sana. Watu wenye mpira wenyewe waje kuangalia mpira, waweze kutoa vipaji. Wapo watoto wengi ambao wanaweza kucheza mpira na wadogo kabisa ambao wangehitaji labda kupata malezi ya kimpira pia. Nafikiri kiufupi hayo ndo mengi yaliyotokea, lakini tuna urge sana wadau wawepo wengi zaidi, tuweze kupata hata vituo vingi vya mpira hapa Kinondoni. Mpira upo Kinondoni wa kutosha, na kuahidi hilo, mpira upo wa kutosha, na sisi tuna support na tuko hapa ku support, na tutafanya mengine makubwa zaidi ili vijana wetu watoke hapo waende sehemu nyingine.
Wito ni kwamba vijana kama anajihisi ana uwezo wa kucheza mpira ashiriki michezo, kwa sababu michezo imekuwa ni ajira kwa taifa letu. Tumeona vijana mbalimbali katika taifa hili wamefanikiwa kupitia miguu yao. Basi kama una uwezo wa mpira tucheze, cheza cheza, utaonekana. Si viongozi, jukumu letu ni kuwasimamia. Tutawasimamia vyema kabisa na watafika pale ambapo wanahisi wanahitaji kufika, watafika kabisa. KIFA imekuja, uongozi huu umekuja kwa ajili ya kutengeneza mabadiliko makubwa katika wilaya ya Kinondoni, na nafikiri kwa muda mfupi mmeona tumeanza ligi daraja ya tatu, tumekuja under 17 akiwemo huyu katibu wangu, nimekuja timu leo hii KIFA, maana KIFA Cup FA. Umeona namna ya ligi ilivyoendeshwa, hatua za awali mpaka hatua za sasa, ligi imeisha katika misingi iliyo mizuri. Changamoto kama hizo alivyoongea katibu ni changamoto za kikawaida ambazo zinatokea mara kwa mara, lakini hata utatuzi wake ulipatikana kwa njia sahihi. Ndio maana mpaka leo tumeona kwamba ligi imeisha salama na washindi wamefurahia ushindi wao. Kwa hiyo ni mafanikio ya chama cha mpira Kinondoni na zile timu shiriki zote kwa ujumla.
Yes, burudani hiyo ya michezo kutoka Kinondoni. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz. Kabla sijakuaga, nikujuze nazo habari njema kutoka kwa Robi Sports, mabingwa wa kuuza viatu vikali kabisa. Josen Traders pia mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi wanapatikana pale Buguruni Chama. Lakini pia tunadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa hawa wa kuuza na kusambaza jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Sisi pia tunadhaminiwa na Ndambo UPVC and Glass, mabingwa wa kuuza madirisha aluminium pamoja na milango aluminium. Wafuate pale Goba au Instagram andika Franco Ndambo. Wako vizuri kweli kweli, sijawahi kukudanganya. Mimi naitwa Kontawa Lwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Asha Kabuga. Mpaka wakati mwingine tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.